Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme kwamba ni kweli kabisa TBC na maeneo mengi na yote kwa kadiri kubwa yamewekwa mabango kutangazwa mtu asiingie. Lakini pia yako maeneo ya TBC ambayo yenyewe imewaruhusu baadhi ya watu kufanya shughuli. Kwa mfano hii barabara ya Nelson Mandela, ile eneo pale, ukifika pale pana wale wa machinga, wale wameruhusiwa kwa maandishi. Sasa kukutwa, narudia tena kwamba kukutwa, tukiondoa kwa sababu hii sio compounding of offenses, kukutwa katika eneo hilo manake ni eneo ambalo limewekwa matangazo usiingie katika eneo hili, eneo hili limelindwa, na yeye bado amekutwa. Lakini kama amekutwa huko, sitaki kwenda kwenye mambo yatakao kwenda mahakamani, iwe ni usiku au kwenye giza, hakuweza kuona, pana utetezi mwingi sana, utetezi mwingi sana. Leo tutayaona haya mambo ni madogo, na kwa sababu nyingine nisiweze kusema, vyombo hivi vimehujumiwa sana katika historia ya nchi hii na maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri, tukichukua hii A mbili tukaifanya ndio A, yani imekamilika bila hiyo ya A bila A na nambari ya Kirumi ya kwanza, kwa sababu inayoleta changamoto ni huko kukutwa.
Kwa hiyo ndio
Ni kweli maeneo yanahujumiwa, yanafanywaje, si ndio mmetaja sasa huku chini mali za kitu gani, amekutwa kwenye maeneo anapohitajika na mtumishi kutaja jina, kwa sababu yote yapo huku chini. Pale juu pale kwa kukutwa tu ndo panapoleta changamoto, kwa sababu hata akikutwa tu amesimama, alafu hapa haisemi na kutakiwa kuondoka, inasema au. Yani kwa hiyo hata sijaambiwa niondoke, sijaambiwa chochote, yani nimekutwa tu. Hicho kifungu sijui kama uko nacho hapo, ukikisoma kinawapa changamoto hiki a Kirumi ndogo, Kirumi mbili haina shida. Vinginevyo kama tunataka Kirumi moja ibaki hapa, labda badala ya neno au tuweke na, ili akutwe alafu aambiwe aondoke, akatae, ndio ije huku chini. Lakini ukiweka au inaleta hiyo changamoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni heri pawe na neno na kuliko kuiondoa namba moja ya Kirumi. Kama na inatibu na kuondoa wasiwasi huo, basi hilo ni jambo la tajamala na lifanyike hivyo, tuweke na, lakini kuliko kuondoa kabisa moja.
Haya, kwanza mwenyekiti wa kamati, lakini pia Mheshimiwa Mzava, ikiwekwa neno na pale manake vyote viwili lazima viwe vimeenda pamoja, yani akutwe na aambiwe kwamba aondoke alafu akatae, ndio hoja inakuja sasa swali, kuliko au, manake hata akikutwa tu na akikataa ni makosa mawili tofauti. Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru, umeiweka vizuri. Kikaa hivyo itakuwa haina shida. Labda tu tusaidie sasa kwenye uandishi, hatutakuwa sana sababu ya kuwa na moja na mbili. Tunaweza tukaiweka ikawa pamoja, kwamba isomeke kwa pamoja hizi zote mbili, moja na mbili.
Labda tujaribu kuliboresha kwa kusema mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika namba ya Kirumi moja anakutwa katika eneo lolote lililozuiliwa na ambalo linamilikiwa, lililozuiliwa na ambalo linamilikiwa na shirika bila kibali cha maandishi cha shirika, lililozuiliwa na ambalo linamilikiwa. Tukiweka neno lililozuiliwa, maana yake liko fenced, ili kuondoa hiyo taharuki ambayo naiona inakuja. Lililozuiliwa maana yake limewekewa fence.
Sasa sawa, kwa mfano eneo kuna mitambo na halijawekewa fensi, akikutwa huyo mtu na akaambiwa aondoke.
Mitambo yote ambayo imewekewa yote iko fenced. Yote. Tukishaweka mitambo inakuwa fenced, na mara moja kama nilivyosema maeneo yote ya mitambo yetu kwa sababu yanalindwa pia na sheria ya usalama wa taifa, yote yako fenced na yanalindwa. Yanalindwa kwa watu kuonekana na yanalindwa kwa njia ambayo haionekani.
Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru kunipa nafasi. Kamati Ilijadili kwa kina sana kwenye eneo hili kwa sababu kwanza tunakubaliana na hoja ya serikali kwamba maeneo ambayo ni ya TBC yanahitaji kuwa na ulinzi na hayahitaji kuwa na mwingiliano kwa sababu ni eneo ambalo liko sensitive kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, kwa sababu anaweza akatokea muhuni tu mmoja akaenda kwenye kituo cha redio akafanya uharibifu au akaingia kwenye eneo la utangazaji akatangaza vitu ambavyo vitatoa taharuki kwa taifa letu. Lakini pili, kamati iliangalia kwa kina, tukiangalia maeneo ambayo yamemilikiwa na TBC, uhalisia mengi hayako kwenye fence. Kwa hiyo mwananchi anaweza akaenda pale sheria ikamhukumu. Ndio maana kipengele hiki tuliishauri sana serikali kwamba kwenye eneo hili lazima tuangalie, ili tusije tukatunga sheria ambayo itakuja kumhukumu mwananchi kwa makosa ambayo yamewekwa na shirika lenyewe, kwa sababu maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo mifano pale Mbeya, eneo lililopo la TBC liko wazi, asilimia kubwa watu wanaenda tu pale wanafanya shughuli zao. Sasa mtu ukimhukumu kwenye maeneo kama yale, tutakuwa hatujamtendea haki, kwa sababu pana uhitaji wa maeneo ambayo yamemilikiwa yaliyowekwa kwenye fence, na sheria itambue kwenye yale maeneo muhimu. Mfano pale Dar es Salaam wamevamia watu, wamekuja kwenye maeneo ambayo ni ya TBC, ambao wanaweza wakaingia moja kwa moja mpaka kwenye eneo la redio. Lile eneo kwa kuwa kuna fence wamefanya kosa lile, sheria inaweza ikamhukumu na mkaona kwamba mtu aliyevunja sheria amefanya makusudi. Lakini yapo maeneo ambayo mtu anaweza kapita tu, anaenda anashtukia sheria ile imemdhibiti. Sisi tulipendekeza kipengele cha kwanza kifanyiwe marekebisho ya serikali ili tulete sheria ambayo itakuwa na umuhimu wa kusaidia pande zote mbili katika taifa letu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, nafikiri tufanye marekebisho kidogo kwenye kifungu hiki, alafu tuone namna kinavyosoma kama kitaleta maana ile mliokuwa mmekusudia. Kwanza ni hapa mwanzo, mtu ambaye bila ruhusa au kibali, hii mtumishi kwa sababu tayari anakuwa yeye ana kibali. Kwa tukishaweka neno kibali manake yeye ana kibali kwa sababu ni mtumishi. Kwa tukiweka hapa au si mtumishi wa shirika manake tunakuwa superfluous inahitaji Kiswahili asenga, maana kamusi zimeshakuwa nyingi humu ndani. Tunakuwa kama tunajirejea wenyewe kwa sababu manake mtumishi ana kibali cha kuwepo hapo. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, mtu ambaye bila ruhusa au kibali cha shirika anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika na anakataa kuondoka katika eneo hilo baada ya kutakiwa kufanya hivyo. Unarudi sasa huku chini, atakuwa anatenda, kwa sababu maneno shirika hapo yako kama matatu hivi. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata tena faida ya kupitia hili, na tukiweka na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashauriwa kwamba ibaki au, kwa sababu tukiweka na ina maana sasa kile cha kwanza kitakuwa sio kosa hadi akatae kuondoka. Na sisi tungependekeza pale tu qualify ile, tuseme eneo lililozuiliwa, yani kama haliko fenced basi haina shida, lakini likiwa fenced ndio hiyo Roman 1 ibaki, halafu hiyo I badala ya na tuweke au.
Samahani.
Changamoto ya wabunge kuna mawili hapa nilisema tangu mwanzo, labda nirejee tena. Aidha kile cha kwanza I kiondoke kabisa kisiwepo, ili kibaki hiki cha pili ndo kiwe A peke yake. Kwa nini? Kwa sababu umesema na wewe kwamba kuna maeneo ambayo hayako fenced na nyinyi mnataka yote yalindwe. Labda kama hapa tunasema sasa kifungu hiki tunataka tulinde tu yaliyo fenced, ambayo hayako fenced hana shida akikutwa. Kama hiyo ndio nia yenu, sasa ndo tuanze kusoma hapa kwamba tunalinda eneo pekee lililokuwa fenced, ambalo haliko fenced wananchi waruhusiwe. Kama hata ambalo haliko fenced wananchi hawaruhusiwi, maana yake hapa lazima tufanye marekebisho. Ndio hoja ya waheshimiwa wabunge.
Na wewe mwenye
Mheshimiwa Swalle, Mheshimiwa Ole Lekaita nimewaona, ngoja aseme Mheshimiwa Waziri kwanza.
tuna kwenda na kurudi kwa sababu lengo la kwanza ilikuwa ni kuwaruhusu wale ambao wana kibali cha maandishi. Wako watu ambao shirika limewapa kibali cha maandishi kufanya shughuli zao pale, kwa kujua kwamba haya maeneo katika muda mfupi hayatahitajika mpaka hapo baadaye. Na yako maeneo ambayo hayajawa fence, tumeweka matangazo kabisa, mabango. Hata hilo la Mbeya, kama unakwenda airport, lile eneo lote sasa inabidi tulilinde, kwa sababu tumekuja kujua lile eneo limechukuliwa na International Telecommunication Union. Na tukiliingia lile eneo tusiweke mitambo tunayotakiwa kuweka pale, tutakuwa tumeharibu na tumeingiliana na maslahi ya Zambia na Malawi. Kwa hiyo maeneo yale sasa yatawekwa mabango kwamba eneo hili mtu asiingie kwa maana ya kulimiliki, lakini kama patakuwa na mahitaji ya halmashauri ya jiji la Mbeya kwa shughuli ambazo sio za kudumu na ambazo wakiambiwa ondokeni waondoke, wataondoka. Na yale maeneo ambayo yako fenced. Sasa tungetamani tusaidiane bunge kwamba maadamu hofu yetu sio hofu, maadamu shaka iko katika yale maeneo ambayo hayajawa fenced na ambayo bado mengine tunaruhusu watu wafanye shughuli zao kwa kibali cha maandishi kama tulivyosema hapa. Ndio tulidhani hiyo Roman 1 ibaki kwa sababu wako ambao wako katika maeneo yale sio trespassers. Shirika lenyewe kwa makusudi kabisa limeruhusu, wekeni vibanda vyenu, lakini siku tukilihitaji eneo hili muondoke. Kwa hiyo tulitaka hiyo flexibility, huo uwezekano uwepo wa shirika kuweza kuwaruhusu watu kufanya shughuli zao katika maeneo hiyo. Na hili ambalo haliko fenced, basi tuliongeze hayo lililozuiliwa na ambaye hana kibali cha maandishi, alafu hiyo au ikabaki. Kwa sababu pia kuliondolewa shirika uwezo wa kuwaruhusu watu kutumia kwa maandishi, tunadhani tutakuwa pia tumezuia watu wengine kufanya shughuli zao katika maeneo haya ambayo kwa sasa shirika linalo kama akiba, lakini halihitaji katika muda mfupi. Kwa hiyo bado tunapendekeza ukiona inafaa wewe na kamati ya bunge tukiongeza hayo maneno lililozuiliwa, je, itakuwa bado tashwishwi ipo au tutakuwa tashwishwi tumeiondoa na kuweka uelewa unaolingana?
Sawa, waheshimiwa wabunge wawili niliwaona. Mheshimiwa Waziri, tusome sasa kwa namna sheria ambavyo huwa inasomwa. Mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika anakataa kuondoka katika eneo la shirika, ili awe anakataa kuondoka si lazima awepo kwenye hilo eneo. Sasa hiki tutakisomaje peke yake tukiweka neno au hapo? Umeshika ile nani yako mheshimiwa? Ile mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika anakataa kuondoka katika eneo la shirika baada ya kutakiwa kufanya hivyo na shirika, si lazima awe amekutwa ndo awe anakataa? Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa namna ambavyo unakuwa mvumilivu kwa mambo ambayo yanaleta utata katika kipindi cha kamati. Lakini pia ni jukumu la bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulinda mali za umma yakiwemo maeneo ya umma, na ni jukumu la wabunge hawa kulinda mali hizi za umma yakiwemo maeneo ya umma, lakini pia kuwalinda wananchi dhidi ya kuonewa na serikali. Maanake serikali ina wajibu huo wa kuwalindia wananchi mali yao hii. Mheshimiwa Spika, historia ndiyo inayopelekea kutungwa kwa sheria hii. Tunavyozungumza sasa, maeneo haya tayari yapo kwenye Kwenye migongano mbalimbali. Yapo ambayo yamevamiwa, yapo ambayo yamewekewa uzio, na yako ambayo wapangaji au watu ambao wamevamia wanakataa kutoka, hali ambayo inapelekea kuona sasa maeneo haya muhimu sana kwa taifa, lakini maeneo ambayo ni classified kwa nature ya hadhi yake ya kiusalama kama ambavyo imeelezwa na mwenyekiti wa kamati kwamba inaweza ikahatarisha na hata ikafikia mtu akaingia hata kwenda kutangaza kwamba imetokea hivi na hivi akaleta hamaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, dhamira ya vifungu hivi 18A Roman 1 na 2 vyote vinavyosomeka na neno lile au lilikuwa na utashi wake.
Twende kwenye, tusomee hivi Mheshimiwa Waziri, tusomee hiyo Roman 2 peke yake, tusomee kuanzia kule juu.
Na utashi, mheshimiwa, ndio
Yaani namna itakavyosoma, kwa sababu ukiweka au maana yake inaweza kusomwa peke yake ikiwa imesimama.
labda
Haya, tusomee.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile Roman 2 ukiisoma peke yake itaelea, lazima uisome kuanzia hapo juu,
Mimi nimesema itaelewa kwa sura ipi?
kwa sababu ni mambo mawili tofauti,
Ndio maana nasema ukishaweka neno au, maana yake hiki cha kwanza kiko kamili na cha pili kiko kamili.
na ndiyo maana na ni kweli kwamba vinatofautiana, na utofauti wake ni huu: anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika.
Tusomee ya pili, ndo tuna shida nayo kwa sababu tuna lengo fulani tunataka kufika.
Ya pili inasema anakataa kuondoka katika eneo la shirika baada ya kutakiwa kufanya hivyo na shirika. Anakataa kuondoka huyo huyo.
Anzia mwanzo, kwa sababu neno anakutwa linahusika na cha kwanza pekee, cha pili hakina neno anakutwa.
Na ndio maana mwenyekiti nilisema maudhui ya Roman 1 na 2 ni tofauti.
Mheshimiwa, tuko kutunga sheria, tusomee namna itakavyosomeka Mheshimiwa.
Pendekezo langu Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo langu ibaki kama ilivyoandikwa hapa.
Naam, kwenye pendekezo twende. Ehe.
Na sababu ni hii mwenyekiti, sababu ni hii kwa sababu vina maudhui tofauti.
Mheshimiwa Ole Lekaita, sasa kama kinaelea ukasema kina maudhui tofauti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, havielei kwa tafsiri, kwa sababu mwenyekiti, haikufika hapa hivi hivi, imepitia kwenye kamati, na mimi naamini nimerudia
ndio tuko kutunga saizi, ndio tuko kutunga. Wewe umesema una pendekezo, pendekezo lako si umesema Mheshimiwa?
pendekezo langu mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, maudhui ya kukutwa katika eneo lolote na maudhui ya kukataa kuondoka ni mawili tofauti.
Ehe.
Kwa hiyo au,
Nimesema hivi Mheshimiwa, tusomee. Umekataa kusoma, ndio maana hunielewi. Ngoja mimi nikusomee. Kitasomeka hivi: mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika anakataa kuondoka katika eneo la, ndio kitakavyosomeka.
na ndiyo maana nasema mimi siji na kitu kipya, ninajaribu kusimamia kwenye kilichoandikwa. Mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika, Roman 1, anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika bila kibali cha maandishi cha shirika au anakataa kuondoka.
Sawa.
Ni vitu na maneno haya hayana shida. Mimi kwa maoni yangu hayaingiliani, hayaleti ugomvi na yanatengeneza sheria nzuri tu.
Mpiga kura wa Mbeya mjini, maana ndo mfano uliotumika hapa, akijikuta yuko kwenye hilo eneo ambalo ni la ITU ambalo haliko fenced, anatenda kosa. Maana yake hii hapa ina establish kosa la strict liability.
No, Mheshimiwa Spika, tumesema it's a procedural. Yaani haifiki tu kwenda kuestablish strict liability kwa sababu si ni kosa, si lazima liwe established, na ndio maana waziri alijibu.
Haya Mheshimiwa, umeeleweka, umeeleweka, umeeleweka.
Asante.
Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Na unajua shida iko hapa. Ukisoma marginal note inasema ni kuingia kwenye eneo, hata kuweka mguu tu ndio intention. Lakini sasa wanavyotuelezea Mheshimiwa Waziri, kama nawapata sawa sawa, ni mtu anayeingia na kufanya shughuli fulani bila kibali. Manake sio kuingia tu, haiwahusu wale wanaopita tu.
Na kuondoka na kupita kama njia, aingie afanye shughuli alafu hana kibali, ndio intention, si ndio? Sasa kama ndivyo basi hii namba 1 anayesema Mheshimiwa Spika haina haja kuwepo, kwa sababu kwanza mmequalify kwa kuwapa nafuu tena kwamba ukutwe na uambiwe uondoke ndio kosa lije. Kwa hiyo ukikataa kuondoka ndio kosa litakuja, ndio maana mkaweka ya pili. Sasa kama ndivyo, kwa nini tusiseme tu moja kwa moja kwamba ukikutwa kwenye eneo linalomilikiwa unafanya shughuli fulani na ukaambiwa uondoke na hujaondoka, alafu ndio kosa sasa liwe clear? Otherwise ni confusion. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, nafikiri Mheshimiwa Ole Lekaita hapo ulipozungumza, Mheshimiwa, hoja ya Mheshimiwa Simbachawene ni kwamba hizi hoja zinajitegemea kwa maana kwamba kuna anayekutwa yule naye ni kosa lake, na kuna anayekataa. Sasa huyu sasa anayekataa sijajua yeye atakuwa hajakutwa ila anakataa. Kwa hiyo kwa sababu ni mambo mawili tofauti. Sasa yani hapo ndo kidogo tunapata mchanganyiko wa mambo. Mheshimiwa Swale.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi niseme kwamba na mimi ninaungana sana na hoja ya Mheshimiwa Mzava pamoja na wajumbe wa kamati ambayo pia Mheshimiwa Mwenyekiti umetuongoza vizuri sana. Mimi nitakwenda kwa mfano, pengine kidogo Mheshimiwa Waziri na timu yake wanaweza wakatuelewa vizuri. Changamoto hii ambayo wabunge tunaisema hapa kwamba mtu akikutwa tu kwenye eneo aonekane kuwa na kosa la kwenda kushtakiwa, imeshatokea mara kadhaa kule mkoani Njombe. Pale Njombe kuna uwanja wa ndege ambao upo katikati ya makazi ya watu, hauna fensi na kuna mahali kuna nyasi ndefu ambazo watu na wanyama wanaweza wakaingia muda wote. Kumeshakuwa na shida mara kadhaa watu bila kujua. Usiku mfano, mtu amepanda pikipiki anaamua kushuka kwa sababu upande wa pili kuna mitaa ya watu, anaamua kupita pale bila kujua kama kuna katazo la kupita tu hapa. Wamejikuta watu wakienda mahakamani wakilipa fine. Sasa kwa sababu bunge limepata hii nafasi muhimu ya kutunga sheria nyingine ambayo tayari imeshakuwa na shida maeneo mengine, mwongozo wako mwenyekiti ni muhimu sana kwamba tuwasaidie watu ambao watafika kwenye eneo wakiwa hawajui, wakipewa nafasi ya kujulishwa wakakataa, ndipo liwe kosa la wao kushtakiwa. Kwa mimi naunga mkono hoja ya wabunge kwamba ni lazima watu wapewe nafasi ya kujulishwa, kwa sababu sisi kama serikali maeneo yetu bado hatujayapa ulinzi wa kutosha kufanya watu wafanye makosa kwa kujua. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri. Kulikuwa na mbunge mwingine amesimama pale. Samahani Mheshimiwa Waziri, amalize yeye alafu tukurejee. Mheshimiwa Francis Mtiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mimi sio mwanasheria, lakini hapa kuna wanasheria na wananchi. Sasa hapa mimi nimesimama kama mwananchi ambaye anapambana na sheria ambaye imeshatungwa. Hapo kwenye swala la kukutwa na kukataa kuondoka, ninavyodhani mimi serikali ilikusudia, kuna watu tayari ilikishawapa maeneo na inawaambia watoke, sasa wamegoma. Sasa wanataka waweke sheria. Kwa hiyo wangeweka tu vizuri vifungu hivyo vitofautiane ili kusiwe na tatizo kwamba kuna mtu alipewa kwa nia njema, kwa barua kabisa, pengine fanya shughuli kama wale machinga waliopewa pale Dar es Salaam. Lakini serikali sasa inapotaka kutumia eneo lile na kuwaambia watoke, inakuwa shida, hawataki kutoka. Sasa wataka waweke sheria kudhibiti hilo. Kwa hilo lingewekwa tu kifungu tofauti ili likae wazi, lijulikane kwamba ukipangishwa kuna siku ukiambiwa toka, ukikataa kutoka kuna sheria itakufuata nyuma. Hii nadhani vikiwekwa hivyo vifungu vikatofautishwa, sisi ambao ni wananchi sio wanasheria, tuna taaluma zingine, tutaelewa vizuri moja kwa moja kuliko hivyo ambavyo mnataka kuvibebanisha na vinaleta mtafaruku kati yenu nyinyi wanasheria mliobobea. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusikiliza maelezo yote haya na mwongozo na ulivyotuelekeza, swala la kukutwa ni muhimu sana.
Na kuna jambo nilisita kulisema, nitalisema sasa, na watu wa umri mkubwa zaidi ya mimi wanalielewa. Kuna kipindi fulani nchi yetu hii ilikuwa kila taarifa ya habari ya saa 2 inaingiliwa na matangazo yanavurugwa. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu, nchi yetu ni nchi ya amani. Tunaweza kabisa akaenda studio akafanya mambo yasiyoakisi utamaduni wetu. Kwa swala la kukutwa bado ni muhimu, kwamba umekutwa. Na hapa si mahali tena pa kuendelea kudadavua mambo ambayo wengi wanayaona. Hofu yangu mimi ni kwamba tukiondoa kabisa kukutwa, tutaruhusu watu huyo ambaye atajikuta ameingia studio na akatuletea matatizo. Na nimetoa mfano huo, wale watu wa umri wa mzee Mkuchika wanajua, na ilichukua jitihada kubwa baadaye kuja kujua ni nani alikuwa anafanya mambo hayo, na baadaye ikaonekana ni hizi antena za mlima Image. Kwa hiyo hapa ningependekeza ama tuseme bila ruhusa na si mtumishi wa shirika, anakutwa na anakataa kuondoka, ili tusonge mbele. Anakutwa na anakataa kuondoka. Kama hilo linatibu hilo, ingawa mimi linanipa jakamoyo, niko tayari kwenda nalo.
Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, tutakuwa na kifungu kimoja. Tutakuwa na kifungu kimoja. Sawa. Sasa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimefuatilia kwa makini sana mjadala wa kipengele hichi. Jambo la msingi ambalo inabidi tuzingatie hapa, sheria nyingi ya taasisi ambazo zina vital installations linakosa kama hili la kukutwa, kwa sababu tu trespassing usipoidhibiti na hizi vital installations zikaingiliwa, inaleta madhara. Kwa hiyo hapa tuna establish makosa mawili tofauti. Kosa la kwanza ni kukutwa bila kibali katika maeneo yanayomilikiwa na TBC. Na TBC ni miongoni mwa taasisi ambazo zina vital installation. Wewe umetrespass.
Sawa. La pili, ili twende vizuri. La kwanza ni kukutwa.
Kosa la pili ni yule ambaye yupo amekutwa kwenye eneo hilo na hataki kuondoka. Hiyo ni kosa lingine tofauti. Kwa hiyo trespassing na kudinai kuondoka baada ya kutakiwa kufanya hivyo, yote hayo ni makosa mawili tofauti. Lakini kama alivyosema vizuri mtoa hoja hapa, issue inayotutia wasiwasi sisi ni zile adhabu. Adhabu hizi haziwezi kutokea mpaka utiwe hatiani.
Sawa. Sawa, lile kosa la pili turejee pale pale kwanza. Lile kosa la pili. La kwanza ni trespassing, si ndio?
Yes, ndio.
La pili ni refusal to leave.
To leave.
Kwa hivyo huyu sio trespasser, ila unataka aondoke. Nielewe vizuri hoja yako. Yaani huyu, kwa sababu hapa si tunasema makosa ni mawili. Yaani kuna mtu ambaye amefanya trespassing, tutumie kabisa Kiingereza.
Sahihi.
Huyu wa pili hajafanya trespassing, lakini wewe unataka aondoke.
Ndio.
Sasa hili kosa hapa tukiunganisha linafanana na, kwa sababu tumeyaweka yote pamoja. Vinginevyo tuweke vifungu viwili tofauti ili tujue huyu trespasser tunamzungumzia kwa sura hii, huyu ambaye ameingia ana kibali na kila kitu, alafu na yeye kafanya kosa. Kwa nini? Kwa sababu tangu huku mwanzo unazungumzia bila ruhusa na unazungumzia bila kibali. Yeye ameingiaje pale kama sio trespasser? Maana yake unayetaka kumuondoa ni trespasser. Hoja ya bunge ni kwamba huyu unayetaka we kumuondoa kwa kifungu hiki A ni trespasser, ndo kosa lake kubwa, unataka aondoke. Sasa sisi ndo tunasema huyu trespasser tumekubali, lakini awe ni trespasser kwa mazingira yaliyopo, ni trespasser na akatae kuondoka, ni trespasser aondoke. Sasa wewe unasema tuyatenganishe, which is also okay.
Tuyatenganishe trespasser na huyu ambaye ana kibali lakini yupo, ila wewe kwa muda huu humtaki awepo, aondoke. Hiyo ni sawa, Waziri?
Sasa uko sahihi kabisa kabisa kabisa, na kama kwa usahihi huo huhitaji kuongeza kitu hapa, kwa sababu unachokizungumzia Mheshimiwa Spika, ukisoma vizuri haya maandishi, maudhui yake ni kuna mtu maana hata hii Roman 1 inasema anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika bila kibali.
Sawa.
Sawa, bila kibali. Huyu sio trespasser.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na cha maandishi cha shirika.
Endelea. Endelea.
Halafu Roman 2 anasema anakataa kuondoka au anakataa kuondoka katika,
Au ehe, kwa hiyo Kule juu opening, kule juu imeanza na bila ruhusa. Aliingiaje hapo kama sio trespasser? Ndio maana tunasema ukikilampu hapa kinakosewa kifungu. Kwa sababu trespasser huwezi kumuita trespasser kwa sababu tu yani wao wameamua kumuita. Ni mtu ambaye hana kibali, hana ruhusa, ndo anaitwa trespasser. Ukimchanganya hapa, angalia hapo kwenye nani yako inasema mtu ambaye hana bila ruhusa, manake ni trespasser. Kwa hiyo hakuna ambaye kaingia ana kibali alafu bado unamwambia tena bila ruhusa. Ile opening ya pale juu inayafanya haya makosa yaingie yote yakiwa pamoja.
basi tu establish kingine, lakini hii hapa ibaki hivi hivi, lakini tu establish kingine cha trespass.
Ipi haiwezi kubaki hivi kwa sababu tunavyotunga sheria ikibaki hivi, maana yake hapa unaanzisha kosa la mtu ambaye haja trespass. Unaanzisha kosa la mtu ambaye haja trespass, lakini wakati huo humtaki. Yaani kwa mfano humu bungeni wote humu tuko humu sawa sawa kabisa.
Ndio.
Lakini kuna mtu anaweza akafanya fujo nikamwambia atoke.
Yes.
Si amefanya fujo nikamwambia afanye nini?
Atoke.
Lakini alikuwa na kibali cha kuwa humu ndani. Ni tofauti na akaingia mtu saizi ambaye sio mbunge, ambaye haruhusiwi na kanuni hatujatengua. Hayo ni makosa mawili tofauti. Mbunge ana kibali cha kuwa humu ndani, mimi nimemwambia toka nje. Lakini yuko anayeingia humu ambaye sio mbunge. Sasa kifungu hiki kinakusudia anaingia humu ndani ambaye sio mbunge.
Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana na wewe kama nilivyosema kwenye msingi wetu.
Wewe kama unakubaliana na mimi nadhani tumeelewana.
Msingi wetu ni kwamba makosa haya ni mawili tu, ni mawili, makosa, yes, makosa haya ni mawili tofauti.
Ukieleza mengine kama unanichanganya hivi. Sawa.
Ila kuna nyingine halionekani sawa sawa. Ni kama limejificha kwenye, yes.
Ndio hilo sasa, kama ndio nia yetu hapa, haliwezi kuwekwa pamoja na la bila ruhusa.
Basi tu establish ya trespass na tu establish ya huyu aliyekataa kuondoka.
Asante sana Mheshimiwa.
Tu establish ya trespass na huyu aliyekataa kuondoka.
Asante sana.